Kwa njia moja ama nyingine, tukiwa na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Na Bi MSAFWARI, leo tunazungumzia swala moja. Je, ni ikifikia wapi katika ndoa umepitia uliyopitia, lakini ni kitu gani ambacho kukutana nacho ama ni mambo gani ambayo ukumbana nayo inafika mahali unasema kwamba hapa ilipofika basi tosha? Naanza na wewe.
Asante nani Rashid. Kusema ule ukweli, mambo ya ndoa watu huvumiliana na watu huvumiliana kwa mambo mengi sana. Na katika ndoa ni vizuri kama jambo limetokezea watu hawaelewani, mmoja kujiteremsha chini katika familia. Kama umeona mwenzako amekosa na harudi chini, rudi chini tu kwa sababu ya ile amani. Kwa sababu jambo la kwanza unapogundua kitu kinachoitwa shetani, ukajua huyu shetani ameingia, ikiwa utakuwa mwerevu ugundue, itakuwa ni jambo la maana sana. Lakini katika kule kukosana nyumbani, nasema kwamba watu hukosana, watu wakatengeza. Na nyumba yoyote watu wanapokosana ndio mapenzi huwa yanazidi kuongezeka. Maanake sijaona nyumba kabisa watu hawakosani. Lakini sasa kitu ambacho mimi nasema kwamba kitu kibaya katika ndoa ni mambo ya uzinifu, na kuna jambo lingine ambalo latishia sana mpaka likifikia limefika hapo, basi ni afadhali mtu kuondoka. Kama mwenzako kila wakati anakutishia nitakuua, nitakumaliza, ikifikia mtu mlikuwa mwapendana, mmeoana, imefikia kila wakati anakuambia nitakumaliza, nitakuua, nitakufanya jambo hutasahau maisha yako, basi ondoka. Kwa hivyo mimi Rashid, ikifikia ni kutishana maisha, afadhali mtu aondoke.
Na kwa nimekuelewa Bi MSAFWARI kwamba hata kama amekusaliti unaweza fikiria mara mbili mkasameana, lakini mambo ya kutishana maisha mtu asivumilie.
Lakini Rashid, unajua kule kusaliti kuko, na kuna jambo lingine waweza kusikia pia ukaona waweza kusamehe, japokuwa tunaambiwa kwamba yani watu wasitengane, lakini kwa usharati inakubaliwa kutengana kwa usharati. Lakini mimi nasema kwamba mengi watu husameheana na mengi tumekuwa tukisamehe, lakini ikifikia kutishia mwenzako maisha, nitakumaliza, nitakuua, hapo sioni msamaha, ni afadhali uondoke.
Na Miriam Migomba, naja kwako. Bi MSAFWARI ameweza kueleza bayana kwamba kule kwa kusaliti pia unaweza kuondoka, lakini pia ukija ukimwambia kwamba nitakuua, nitakufanyaje, mtu achukue virago vyake ende zake. Wewe kimtazamo wako ni mambo gani ambayo ukiona ama ni dalili zipi mwanamke akiona, mwanamume akiona ajitayarishe kusema tosha?
Unajua Rashidi, kuna vitu viwili na kuna vitu viwili kati ya mwanamke ama mwanaume. Unajua kila mmoja anakuwa na mtazamo wake wa nafsi. Kuna mwingine kipigo cha mara kwa mara pasi na sababu hawezi kuvumilia, anasema mimi hapana. Lakini kuna mwingine neno kutamka kuua, anajua hii ni kawaida ya mume wangu ama hii ni kawaida ya mke wangu, anaamua kuvumilia. Unajua kitu kikubwa katika wanandoa, mke mume, nafsi inapokinai, kukinai nafsi, uwe hata kama mtu asubuhi akujulii hali, anakujulia hali, lakini yale matendo aliyokutendea ukiyakusanya ukayaweka sehemu moja, kati ya mwanaume kati ya mwanamke, nafsi ikishakinai, basi unasema mi naamwaga manyanga, naondoka kwetu, sijaua hata kama nimeua.
Lakini kuna swala moja nitakuja Miriam kidogo, kwamba kuna watu wanaosema kwamba ukiona mambo yametulia kama maji ya mtungi, kwamba kila kitu kiko shwari kabisa katika ndoa, ondoka. Au nao utawaambiaje kwamba naam, wakati kila kitu ghafla tu unaona kwamba kila kitu shwari, usisifu, ondoka.
Ukiona kila kitu kimetulia, yani Rashidi, sijakuelewa hapo, hebu rudia tena.
Naam, kuna wale wanasema
Ukiona ndani ya nyumba
Hata mimi.
kuna wale wanaosema katika ndoa wakati mmeoana mmekaa, alafu ukaona kama mambo yametulia, yako shwari, kila kitu kiko sawa, usiseme kwamba kidogo labda mmeelewana, mmekuwa vizuri. Hiyo ni dalili mbaya kwamba hata wewe ondoka, maana kuna vitu ambavyo vikija vikijitokeza vitakuumiza zaidi.
Hapana, kwa sababu kwanza mwanadamu anapoingia katika ndoa anapaswa kutambua mambo mawili, kuna raha, kuna karaha. Panapotulia kwamba sio hakuna yani utulivu, kuna ile mtu anaishi kwa mazoea kwamba hili nimeshalizoea. Yani kuna mwanaume anagubu, kuna mwanamke anagubu, na vile vile kuna mwanaume ana tabu zake fulani na kuna mwanamke ana tabu zake fulani. Sasa inafika mahali kwamba anatengeneza ile hali kwamba hakuna tatizo lolote, yani ni nafsi yake, lakini si kwamba yeye hana tatizo lolote. Kwa kila mwanandoa ana tatizo lake, lakini tunachozungumzia ni yale mazoea kwamba huyu Mimi nimeshamzoea, nitakwenda wapi na nitaishi vipi? Lakini asikwambie mtu kwamba katika hizi ndoa ziko ndani zinazoingia kuna madirisha, kuna kuta, ukasema kila mtu ana raha yake na kukatalia. Ukiona hivyo ndoa hiyo ina miezi 3, ndoa ina miezi 4, ndoa ina miezi 6. Lakini kila mtu ana hadha yake, lakini kila mtu ana ustahimilivu wake. Unasema naweza nikaruka tope, nikaruka maji nikaenda kukanyaga tope, na unaweza ukaruka tope ukaenda kukanyaga visivyostahili, hata ukisema nikung'ute na mguu wangu hivi na kuhuwezi.
Na mtuje kwa Bi MSAFWARI, kuna wengine pia wale wanaogopa. Kuna jumbe zimekuja sema, Rashidi, tunaona mengi, lakini kule kusema kwamba imetosha kuondoka ni ngumu, kwa sababu ukirudi nyumbani mzazi wako atakwambia kwamba mwanangu, uliolewa na kama ni hivyo rudi kwa mume wako. Kuna mwanamume kama, kwa hiyo kuna wale wazazi ambao wanaamini kwamba ile siku utafukuzwa ndio njoo.
Wajua Rashid, ile kuketi nyumbani, kule kuketi kwenye ndoa, wakati mwingine si kwamba kuna mapenzi. Wakati mwingine mtu uketi tu kwa sababu ya watoto, ukaona kwamba utaketi kwa sababu ya wale watoto wako wasome. Maana nataka kukwambia hizi kuta zinaficha mambo mengi sana, na nakwambia kwamba kila mtu ana gunia lake. Sasa nataka kusema hivi kwamba unapoona kwamba pale niliposema kwamba unapoona mtu anakuambia mimi nitakuwa, unajua ulisema, unalolisema kila mara, wajua ni kama lina, yani kile unachokikiri na mdomo wako unaweza ukakifanya. Sasa wale wanaovumilia, sisemi kwamba ni ubaya kuvumilia. Kuvumilia ni kuzuri, maanake usipovumilia, ukivumilia utalea watoto wako kwa njia nzuri. Na wengi wale ambao wamevumilia wamelea watoto wao kwa njia nzuri, kwa sababu watoto wote wanaolewa na baba peke yake mama hayuko, ama mama peke yake baba hayuko, inakuwa ni matatizo ikiwa wale wazazi mmoja wake yuko hai. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kuna wengi wanaovumilia kwa sababu ya watoto, lakini vumilia kama ni jambo lile ambalo ni la kawaida kawaida, lakini si jambo la kuua mwenzako.
Naam, na kuna mmoja hapa ameweza kuja na nitakuja kwako Bi MSAFWARI, anasema yani kuishi na mwenzako kimadharau kama kumwambia mwenzako wewe ni mume wa aina gani, ama kuna wanaume wengi. Anasema hayo ni maneno ambayo mtu akiyasikia akusanye virago aende.
Nataka nikwambie mwanamke ikifikia anamwambia mume wake wewe ni mume wa aina gani, huyo hafai. Hayo ni madharau mabaya sana. Umeona wangapi wale ambao wanamshinda huyo mume. Kwa hivyo nataka kusema kwamba lile ni dharau mbaya. Kwa hivyo huyo basi naondoke aende kwa wale wanaume ambaye amewaona. Maanake ikifikia mwambie mwenzako wewe ni mwanaume gani na umeona wengi, nenda kwa wale wengi. Na hili jambo ndio linafanya ndoa hazidumu. Maana pale utakapokuja kuolewa ulitembea na watu 20, 21 ni kidogo. Sasa huyu bwana atakapokuja kukuoa utakuwa kila siku ni kutoa kasoro tu, kasoro tu, kasoro tu. Ndio maana hizi ndoa hazikai. Lakini kama mtu angekuwa akivumilia akae apate yule bwana anamuoa, hiyo ingekuwa ni tofauti. Mtu atakuwa anajua yule bwana anaposema ni wewe si bwana hufai, ameona wengi. Kwa hivyo naende kwa wale wengi, amwache bwana wa watu.
Naam, lakini Miriam, na kuna mmoja atahoji kwamba kuna mwanamke wakati mwingine anakutisha tu kwamba wewe ni mume aina gani ndio atake uimarike zaidi. Kwa hiyo inaweza kuwa ni kama anakuchanganya kidogo ili urudi katika njia sawa. Sijui unaweza kuzungumzaje Miriam?
Hapana, kwa mwanamke huwezi ukasema wewe ni mwanaume wa aina gani. Kama kweli unataka mume wako arudi kwenye mstari na yuko sahihi, kuna lugha yake ya kutumia ili mume wako aridhike na ile lugha ambayo unaweza kuitumia. Unajua kitu ambacho kinachofanya mpaka mtu akaamue kubeba mizigo yake aondoke, akaseme mimi nimekinai. Ndio maana nikasema kwamba ni maneno ambayo tunayotamka sisi wanawake, ni maneno ambayo tunayotamka sisi wanaume, wanaotamka wanaume. Kwa sababu kuna wanaume anakuambia katika mwanamke, wewe mwanamke, nimeona wanawake wengi sana lakini wote niliamua kuacha nikaamua kukuoa wewe. Hii ukirudia mara tatu mara nne, moyo wa mwanamke unakinai, na mwanamke ukitumia maneno ambayo sio kwa sahihi, na moyo wa mwanaume pia unakinai. Na ndio maana pale tunapoamua kuwaunganisha watu pamoja, kuoana mke na mume, pia kuna paswa lugha ambazo kuweza kuzitumia. Kwa mfano mimi Rashid ni kungwi, umeelewa? Ni kungwi.
Naam.
Hata juzi kati nilikuwa namsaidia mwanamke, anasema Mariamu, mimi nashika pesa napata pesa, lakini mwanaume hana msaada wote. Namwambia no, mwanaume ukienda naye vizuri. Sasa leo kwanza nikamwambia sifa ya mwanaume, mwanaume anataka yeye ndo ashike pesa.
Lakini leo pesa unayo wewe mwanamke, ndio kuna kupa akili mimi jinsi ya kuishi na mwanaume. Kama umepata milioni, mwambie mwanaume wako, mimi leo nina 500,000 mume wangu. Kumbe 500,000 umeenda kuweka kwenye akaunti. Chukua 150,000 mpe, mwambie 350,000, 150,000 tununue vyakula ndani, hii 200,000 ni baki nayo, nyingine tulipe maji, tulipe bili. Pale mapenzi yatasimama. Sisi baadhi ya wanawake wenyewe tunashindwa kwenda na njia sahihi za wanaume, na wanaume pia wanashindwa kwenda na njia sahihi za wanawake. Kitu kinachokinaisha ndani ya ndoa mpaka mtu kubeba virago ni yale maneno, matamshi wanayotamkiana. Mwanaume mwingine anaweza kukufumania na wala asikuache, lakini kwa sababu anajua inawezekana kwamba kuna kitu nimemkosea mke wangu na ndio maana akatoka mpaka nje ya ndoa. Lakini pia kinachochangia zaidi ni matamshi ya asubuhi, mchana na jioni. Mwisho mwanaume anakinai, mwisho mwanamke anakinai
Naam, na kuna unajua ni wakati mwingi kwa mnaambua watu wanaoana huwa watu wanaoombea wasiachane, kwa sababu kuachana ni kitu kibaya zaidi, kwamba mtu uvumilie na uvumilie.
sana.
Na hapo ndo kuna kuja mtihani kwamba je, hichi kipimo cha kuvumiliana Bi Msafwari kina maana, ukirudi kwenu mama yako atafurahi, anakuambia kwamba ningependa urudi kwa mume wako, na mume pia ukiacha mama yako anakuambia mbona umemwacha mke wako. Kwa hiyo familia zote zinapenda kwamba mkae milele na milele ngoma. Je, kipimo hiki cha ni kwamba ukifanya utakuwa unaridhisha familia, unajitesa wewe, ama unafanyaje?
Lakini wakati mwingine siku hizi kama ni familia, kwa mfano kwanza kwa upande wa mama huangalia kwanza aone ni kosa gani lile mwanae anavyoelezea. Ikiwa ni jambo unaliona kama ndani nino, mwache roho yake itulie, kisha utamwambia kaa, roho ikitulia utarudi kwa mume wako. Zima simu, roho yako ikitulia utafungua simu yako. Lakini si rahisi kama kumpata mzazi mwenye busara kumwambia, kumuungia mtoto makosa, yani kama amerudi nyumbani alafu namwambia achana naye, si mzazi wa kawaida. Mpaka usome wale watoto shida yao iko wao, wasikize wote wawili, alafu uone kama unaweza kuwapatanisha. Mwambie tu tulia kwanza, lakini roho itakapotulia, mwanangu, rudi kwa mume wako. Tena kuna lugha watu watumia, ndivyo hivyo wanaume ndivyo walivyo. Hiyo ndio lugha ambayo watu watumie. Kwa hivyo Rashid ni kama hivi.
Waelewe tu wanaume ndivyo walivyo, kaakaa kesho rudi. Naam. Na Miriam, kuna neno moja hapa ambalo wanaume wanalizungumzia, wanasema kwamba katika labda umefika nyumbani wataka uandaliwe chakula, mke atakwambia nimechoka. Umefika nyumbani wataka wakati wanipashe muangalie pamoja nyinyi wawili, mke anakuambia nimechoka. Ili neno nimechoka, wanaume wanasema kwamba likizidi sana watu wamechoka na hiyo ndoa.
Mechoka.
Rashidi, ndio maana mimi nasema kila siku kuna baadhi ya wanawake hawajitambui, hawajui. Mwanamke anaingia ndani ya ndoa hatambui nini wajibu wa mwanaume, hatambui nini mwanaume anachokitaka, hatambui nini mwanaume anatakiwa kutamkiwa. Kwamba lugha ya kumwambia mwanaume nimechoka ina maana tayari unamtengenezea njia atoke aende kwa wanawake wengine. Mwanamke huchoki kwa mwanaume, hata kama umemfumania jana, leo zidisha mapenzi. Hata kama jana umeona humuelewi, wewe zidisha mapenzi. Na ndio lugha kubwa sisi wanawake tunasema nitamkomoa kesho, akija akiniambia nitengee chakula, niambia nimechoka. Nimechoka, unamfukuza, unamleta kwangu ama unampeleka kwa wanawake wengine. Kilichokuingiza ndani ni nini? Kumbuka kilichokuingiza ndani, alikupenda kwa sababu ya 1, 2, 3, na ndio sababu ya kukuingiza ndani. Ile sababu ya kukuingiza ndani, nenda kaiboreshe na kaitengeneze ili uweze kuimarisha nyumba yako. Mimi nina mambo mawili huwa naweza nikamwambia mtoto wa kike anapoingia katika ndoa, ndoa ikimshinda aondoke.
Naam.
Mwanaume kama anampiga, mwanaume kama anamtishia kuua. Kwa sababu sisi wanawake tuna kauli kutamka nimechoka. Kuna mambo mawili, amemkinai mwanaume kwa sababu hana pesa, amemkinai mwanaume kwa sababu nyewe wanaume mna kiungo adhimu, kikiwa hakina kazi mwanamke pale anatamka lugha anamdharau mwanaume. Lakini ukumbuke ndio sababu iliyokufanya wewe ukaingia ndani, na yale ni mitihani ya Mwenyezi Mungu, na wanawake wengi wanawadharau waume zao kwa sababu ya hicho kitu. Lakini boresha mahaba, alafu uone inawezekana akatumia njia nyingine mbadala na akakuridhisha, na hata kuchoka usiitamke.
Asante sana Miriam wa Migomba, shukran sana Bi Msafwari kwa mjadala huu wa leo. Bila shaka Jumamosi inayokuja wanaume wameniambia niombe wanawake na nitaomba mjitayarishe na mada inayokuja. Anasema tuombe wanawake wadekeze wanaume. Anasema vile ambavyo nampenda mtoto, mkiwadekeza watadumu katika ndoa na watakaa milele kuwaenzi na kuwapenda. Je, wanawake mko tayari kuwapetipeti na kuwadekeza wanaume? Jumamosi inayokuja inshallah ndio itakuwa ni mada yetu. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyo.